Kushiriki kwenye kikao cha halmashauri, baraza la madiwani la halmashauri ya Iringa, ambapo leo kilikuwa kimeitishwa kikao cha dharura kwa ajili ya kujadili na kufanya uamuzi juu ya agizo la Mheshimiwa Rais la kututaka ofisi ya halmashauri ya Iringa vijijini itoke ndani ya manispaa ikajengwe kwenye eneo lake. Kwa leo nimeshiriki na tumefanya uamuzi kwamba kuanzia kesho halmashauri ya wilaya ya Iringa itahama pale ilipo na kwamba sasa makao makuu ya halmashauri ya Iringa vijijini haitakuwa manispaa ya Iringa, itakuwa Kalenga. Huo ni uamuzi mzuri na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutusukuma kuamua jambo hili ambalo tumechelewa sana, na kwamba sasa tutapata faida zote za kuwa na kufanya kazi ya halmashauri ndani ya mipaka ya halmashauri ya Iringa. Tunaamini hata watumishi wa halmashauri sasa watatupigia kura kwa sababu watakuwa miongoni mwetu. Mzunguko wa fedha katika halmashauri yetu utakuwa, kwa sababu watumishi wa halmashauri mishahara yote wanayolipwa na fedha zote wanazozipata zitatumika ndani ya himaya ya halmashauri. Na watakapokuwa wanafanya kazi ndani ya halmashauri yetu hawahitaji kulipwa posho kufanya kazi kama zamani ambapo walikuwa wanatoka mjini wakija vijijini maeneo ya huku inabidi walipwe posho kwa sababu wanatoka halmashauri nyingine ya mjini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutusukuma na sisi uamuzi wake tumeshautekeleza leo. Lakini la pili, leo nilipokuwa na Mheshimiwa Rais kule Katavi na juzi Dodoma, aliniagiza nije kujiandikisha huku. Nimekuja kujiandikisha hapa kwenye kituo cha Idodi. Hapa ndio nyumbani kwangu nilipozaliwa, kijiji cha Idodi. Kwa leo nimetimiza wajibu wangu wa kujiandikisha na nitakuja hapa kupiga kura tarehe 24 mwezi wa 11 kumchagua mwenyekiti wa kijiji cha Idodi na serikali nzima, viongozi wa vitongoji na serikali nzima ya halmashauri. Nafurahi kwamba kitaifa nimeona mpaka leo wilaya yangu ya Iringa inaongoza kwa kujiandikisha watu wengi, naambiwa hata mkoa ndio unaoongoza. Sijui takwimu za waziri wa TAMISEMI zitasemaje. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, viongozi wa wilaya na mkuu wa mkoa kwa kuhimiza uandikishaji. Na hapa kwenye kituo hiki leo naambiwa wamevuka 80%. Naamini hizi siku ambazo waziri wa TAMISEMI na serikali imetuongeza, sisi tunatarajia tunaweza tukafika 100%. Nawapongeza sana viongozi wa vijiji na vitongoji na wananchi wa jimbo hili la Isimani na kijiji hiki cha Idodi kwa kuhamasika na kujihamasisha wenyewe kufikia lengo la uhamasishaji. Nafikiri uhamasishaji huu utaendelea mpaka siku ya uchaguzi. Watafanya chaguo bora, watachagua mwenyekiti mzuri na serikali, wataunda serikali imara ya kijiji cha Idodi. Na huu ni utamaduni ambao Mwalimu mwenyewe ameuweka. Mwalimu mwenyewe wakati wote akipiga kura alikuwa anapanga foleni. Katika uchaguzi mchaguliwa na anayechagua wote wako sawa sawa. Kwa hiyo huu ni utamaduni ambao tumerithi na nafikiri ni utamaduni ambao viongozi wote wameupitia, wanaenzi nyayo za baba wa taifa. Mwalimu Nyerere alifanya na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tumeshuhudia juzi pale Chamwino amepanga mstari na mke wake Mama Janet Magufuli wamepanga foleni sambamba na wananchi wa Chamwino wamejiandikisha na wameingia kwenye foleni. Nchi hii ni nchi ya ujamaa. Nchi hii inajali wanadamu wote, tuko sawa. Nchi hii tunaishi kindugu. Kwa hiyo isingependeza na haitapendeza na haitawezekana kujikweza katika zoezi kama hili. Na ndio maana tumeshuhudia kuona viongozi wetu wote. Tumemwona rais, tumemwona makamu wa rais, tumemwona waziri mkuu na sisi viongozi wasaidizi wake wote lazima kufata sheria. Maana sheria hizi hazikuwekwa kwa ajili ya wananchi maskini au wanyonge. Sheria hizi ni za watu wote. Lazima tujiandikishe, na katika kujiandikisha kuna utaratibu wa kusimama na kupanga mstari. Kwa hiyo naamini viongozi wenzetu wote watakuwa wameiga nyayo za baba wa taifa, lakini pia tumefata nyayo na maelekezo ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tumemwona juzi. Naamini viongozi wote kuanzia vijiji mpaka taifa watakuwa wamefuata mfano wa Dr. John Pombe Magufuli wa kupanga mstari sambamba na wale wanaojiandikisha wengine kusubiri zamu zao ili kujiandikisha kwa mujibu wa utaratibu uliopangwa. Tusiishie tu kujiandikisha, maana yake zoezi lenyewe hili la kutambuana linaishia kwenye upigaji wa kura. Kwa hiyo kila mmoja aliyejiandikisha lazima ahakikishe anapiga kura. Tuchague viongozi wote, sisi wote tushiriki katika kuchagua viongozi wetu wa mitaa. Na katika serikali yetu ya Tanzania na katiba yetu, Uongozi imara na uongozi wa msingi kabisa ni huu wa mitaa, maana huku ndiko tunakochagua viongozi ambao tunaishi nao jirani, na ndio maana kanuni zetu tunataka viongozi wa serikali za mitaa wa vitongoji ni wale wanaoishi katika kijiji hiki. Siwezi kutoka Dar es Salaam mimi nikaja kuomba uongozi wa kijiji hapa. Kwa hiyo viongozi wa vijiji ndio wale ambao tunalala nao, tunakesha nao, tunaweza tukawaamsha asubuhi, mchana, wanaojua shida zetu na waliopo karibu kutuhudumia kwa karibu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunashiriki, tunachagua viongozi wazuri, kwa sababu hawa ndio viongozi wa msingi kabisa katika serikali yetu.
Mpangisada Makete.
Tekla.
Ndio.
Tekla.
Mimi naona ni vizuri kuchagua viongozi. Ukijichagulia mwenyewe unaweza ukachagua kiongozi mzuri kuliko kuchaguliwa.
Umepanga foleni hapa na mwisho.
Kwa kweli nimefurahi.
Ndio.
Ndio.
Nini hasa kimekufurahisha?
Kuja pamoja kujiandikisha na sisi raia.
Naitwa Adriano Deda. Nimefurahia sana kujiandikisha mbele ya mheshimiwa.
Mheshimiwa nani hana jina?
Nimesukumwa na umuhimu wa kuja kujiandikisha kwa sababu ni lazima na ni wajibu nije nijiandikishe ili kusudi nichague kiongozi bora.
Baba.
Naita Maisha Elia Magava, ni mtendaji ya kata Idodi. Hiki ni kituo mojawapo kati ya vituo vyangu vyote ambavyo uandikishaji unafanyika. Kwa kata ya Idodi na vituo 22. Sasa kwa kituo hiki cha Msimbi uandikishaji ni mzuri sana na mwitikio wa watu ni mkubwa. Mpaka sasa tumefikisha asilimia hizo 80 za uandikishaji na bado watu wanaendelea. Kwa siku hizi tatu ambazo tumeongezewa, basi nategemea watakuja watu wengi sana kujiandikisha. Hapa tulitegemea kuandikisha watu 442, lakini mpaka sasa tumefikia watu 338.